Ungaliki nachunga nini juu ya kuchinja zile makuku, eh? Mele niende ku salon de beauté na famille peke nichome kuku mzima yenye bataservir fiancé yangu ndio.
Ndachinja. Wewe peke ndio utaichoma?
Mukuye kwanza munisaidie hapa, munaona hii veste yae.
Papa na piu piu.
Inapendeza.
Eske tanipendeza maseremoni za leo?
Ndiyo.
Unasape kabisa.
Jumi na jamaa itakia niowea binti yangu Buyana. Ni jamaa kutoka kwele ingine ngambo ingine ya mipaka.
Jitoko.
Kabisa.
Ifo baniogope kwanza kumavalio. Juu sa bataniona mavazi yo peke na baintimide. Juu bayue mali batapatia hii jamaa.
Ema? Eh? Nani ananitumia message?
Eh?
Ah, okay, ni petit frère yake na fiancé yangu.
Aha.
Inapasha kama nataka nijulisha kama wanakuwa deja unjia.
Bebe kukumafiga bakwe mbio.
Mungu wangu, maraba hapana.
Binakuwa Biana.
Nini?
Hapana. Hapana.
Ni message gani inaweza kulilisha hivi?
Hapana.
Biana cha kulia, macho yako tavimba nitageuka rouge. Unapenda ujarushe mafoto ya ceremonie ya ya dote yako?
Na kwanza ina tena hata maana ya kutayarisha ile maseremoni.
Oh, oh, juu ya nini?
Ema nini?
Fiancé yangu hatakia tena.
Nini? Nini?
Mimi nasema kwa hii message kama polisi ya kule kwa na mfunga.
Ehe, wakati nilikuwa nasema kila siku kama sipendi ile urafiki kati ya binti yangu Biana na ule garso, ile mukosha étranger.
Mama, unachukia kule garso, me hakuna siku shatufasiria ni juu ya nini ule garso astahili kutongoza dabu yana. Ule kaka anajiheshimiaka hata ma rencontre zetu za bajene ya regio. Anajiheshimia sana.
Nini njo munajuaka nyi bajene ya leo? Mie na shakiaka sana batu wote wanatoka kambo ingine ya mipaka. Ni bachimbi ya kizalikio. Et d'ailleurs, mimi na wazee inaposha kwa liwa mtu njo maana polisi ilimutia mprison.
Mama, achana na yako.
Furaha.
Unanisemore sana, nisamojo.
Funga ile kinywa yako mshenzi we. Eh? Hakuna binti huku kwetu mwenye alishaka olewa na ba étranger. Kisha juu ya nini mie njo ndaoleshwa wangu kule? Ulikosa garso kukuoma wa ba garso bote bazuri bako mwa quartier.
We bibi yangu Furaha.
Nake.
Kontrole langage yako. Buyana nipatia kwanza ile telefoni. Alain, kamate telefoni.
Baba.
Tusomee ma message yote banatuma mwa hii telefoni ya Buyana. Juu tuelewe biko ae kule.
Iko sada Buyana akusoma message yote. Au fait, ule fiancé yake na Buyana alikuwa na mabishano bandugu yake benye bakuwa napenda avuke akiwa wewe kukwetu.
Ah.
Njo bakaanza na mabishano, bakaanza pigana. Njo polisi ikabafunga. Ikafunga na ule fiancé yake na dabu yana.
Miesele jani ni wazazi na wakoweta mapenzi kutuacha huru vijana kutayarisha maisha yetu.
Tulizana Buyana.
Na japo walishakafanya maisha yao.
Mama, manjo kusema naona kazia na unapenda dabu ya nana akwe victime ya uraia wala ukabila yake nya kuchagulia mbele azaliwe. Donc Buyana naye tuite polisi mufunge.
Mungu wangu, kama nini njo linikamata? Banduku, she bazazi njo tulipasha kuwa mfano kwa batoto yetu.
Sema. Sinjo.
Munamna ya kuishi pamoja na jirani zetu kwa amani. Kisha angalia she njo tunataka anza baongoza mubaya. Vraiment mafi Biano, unisamee sana mtoto wangu. Unisamee sana.
Unaona sasa?
Mungu wangu, kama nifanye nini hapa sasa?
Tulizana mafie Buyana. Antukai haiwezekani hata kunyanyasa watu mpaka mwa hii hali hivi.
Nyamanza.
Eh? Juu tu watu wanapendana na habiko bakabila moya ama uraia moya.
Sinjo.
Mie kabisa mimi nasema kesho niko nalamukia, ndavuka asubuhi na mapema kule ngambo ingine ya mipaka.
Papa vuka.
Ndenda ongelesha ile jamaa ya ule kiana mwenyeko na kia chumbia fio wangu Buyana.
Wende papa.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000.